TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, uhyikum bitahiyati alislam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada salamu, ewe ndugu mtazamaji, katika kipindi cha afya, mada leo yahusu ugonjwa wa tezi dume. Tunaposema tezi dume ni lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza inaitwa prostate. Bila shaka mtazamaji, ushawahi kusikia kuwa kuna watu ambao kwamba wana ugonjwa wa prostate. Kiutaalamu inaitwa benign prostate hyperplasia, yani BPH, Kiswahili yaitwa tezi dume. Kwa hivyo basi tuangalie ni nini maana ya ugonjwa huu wa tezi dume. Kwa Kiswahili, Kiingereza ni ugonjwa wa prostate. Kwanza kabisa, ugonjwa huu huwapata tu wanaume peke yao. Mtazamaji, kuna baadhi ya maradhi ambayo kwamba wapata wanawake peke yao, na kuna baadhi ya maradhi wapata wanaume peke yao, na kuna baadhi ya maradhi wapata jinsia zote, wanaume na wanawake. Mfano, ugonjwa wa mabusha yani hydrocele, ugonjwa wa tezi dume na mengine ni magonjwa special kwa wanaume. Alafu kuna baadhi ya maradhi ni special kwa wanawake, mfano ugonjwa wa uvimbe katika fuko la uzazi ambayo kwamba kiutaalamu yaitwa mayoma au mayomata, au kwa lugha nyingine inaitwa fibroids. Na vile vile kuna ugonjwa unaitwa ovarian cysts. Maradhi kama haya wapata wanawake peke yao na wala hayawapati wanaume. Kwa hivyo tuangalie leo ugonjwa huu wa tezi dume ambayo kwamba huwapata wanaume. Bila shaka mtazamaji, ugonjwa huu wapata zaidi zaidi wanaume ambao kwamba wana zaidi ya umri wa miaka 50, na hata hivyo wanaume ambao kwamba ni chini ya miaka 50 wanaweza kupata ugonjwa huu, lakini wengi wao ni umri zaidi ya miaka 50. Tezi dume ni ugonjwa ambao kwamba ipo sehemu mojawapo muhimu ya mfumo wa uzazi wa kiume ambayo kwamba inaundwa na sehemu mbili, yani lobes, ambazo kwamba zimeunganishwa kwa kufunikwa na utando wa tishu, na tezi hii ipo mbele ya puru yani rectum na chini kidogo ya kibofu cha mkojo, na tezi dume inazunguka mirija ambayo kwamba inaunganisha kibofu cha mkojo na uume yani urethra. Kwa hivyo mtazamaji, baada ya kufahamu eneo hili la ugonjwa lilipo, tujue kwamba ugonjwa huu unakumba tu wanaume peke yao, na zaidi zaidi katika tafiti yaonyesha kwamba ugonjwa huu unakumba wanaume ambao kwamba wana zaidi ya umri wa miaka 50. Baada ya kujua hilo, tuweze kujua kuhusu kuvimba tezi dume. Bila shaka, kadiri mwanaume anapokuwa mkubwa zaidi na kuzeeka, ni kwamba pia tezi dume huongezeka ukubwa na kuvimba. Hali kama hii Kitabibu huitwa benign prostate hyperplasia au wengine hupenda kuita benign prostate hypertrophy au kwa ufupi ni BPH kwa kiufupi. Na katika kipindi kama hiki tutaweza kugusia zaidi tatizo kama hili kama ugonjwa ambao kwamba ni ugonjwa mpya ambao kwamba unaenea kwa kasi na ni zaidi zaidi kwa wanaume ambao kwamba wana miaka 50. Na ugonjwa kama huu ni ugonjwa ambao kama unatibika, lakini usipotibiwa kwa uzuri kwa watu wengine inaweza kusababishia saratani ya tezi dume, yani prostate cancer. Mtazamaji, kuna utazamaji kwamba tezi dume inapokuwa na kutanuka, utando wa tishu unaolizunguka huwa inatanuka, na vile vile ingawa tezi dume endelea kukua, hufikia wakati ambao kama utando wake huwa unaachia kutanuka na kufanya tezi dume kubana mrija ambao kama unatoa mkojo kuweza kutoka nje, na hapo mtu anapokojoa atahisi maumivu. Na hali kama hii inasababisha kibofu cha mkojo kuwa na ngozi ngumu na kuwa na hali ya kuweza kuhisi katika kutoa mkojo nje, hata kama kiasi hicho cha mkojo ni kidogo, mtu kama huyu anaweza kahisi maumivu. Na ufikia wakati kibofu kuwa dhaifu na kuweza kupoteza uwezo wake wa kuhisi kutoa mkojo nje, na hivyo mtu kama huyu anapokojoa kushindwa kumaliza kukojoa mkojo wake wote, na hapo ni kwamba anaweza kusemekana kwamba mtu kama huyu ana ugonjwa huu wa tezi dume. Tuweze kuangalia tezi dume husababishwa na nini? Ni vitu gani humsababisha mtu kupata ugonjwa huu wa hatari wa tezi dume? Mwanzo kabisa, ndugu mtazamaji, chanzo halisi cha tezi dume au vihatarishi vya ugonjwa huu wa tezi dume, yani risk factors, havijulikani kwa ule utafiti wa kisayansi, na kwa muda mrefu imekuwa ikichukuliwa kuwa tezi dume hutokea kwa wanaume ambao kwamba wana umri wa utu uzima, yani waliozeeka. Na vile vile baada ya utafiti wa kisayansi imeonekana kwamba pia wanaume ambao kwamba wana umri chini ya miaka 50 baadhi yao, lakini wachache kuwa wana ugonjwa huu wa tezi dume. Hali kama hii imepelekea baadhi ya utafiti kuamini kuwa tezi dume ina uhusiano mkubwa wa umri wa mtu pamoja na uwepo wa korodani. Na kuna dhana, yani theories, maanake utafiti unaendelea na kuna dhana au theories ambayo kama inaendelea kuwa kielezo cha tezi dume ni pamoja na ya kwanza, yani mtu kuwa na tezi dume katika moja ya visababishi wasema kwamba ni uhusiano kati ya tezi dume na homoni ya estrogen, ikiwa ipo au haipo, imepungua. Utafiti unaonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya ugonjwa huu wa tezi dume na uwepo wa homoni ya estrogen. Alafu katika theories au dhana ya pili ni uhusiano kati ya tezi dume na dihydrotestosterone, ambayo kwamba ni kipimo ambayo kwamba madaktari hupima na kuangalia kwamba mtu huyu ikiwa tezi dume ipo au haipo na ni kwa nini tezi dume kama imepatikana. Alafu katika theories au dhana ya tatu ni uhusiano kati ya tezi dume na maelekezo ya seli. Hapa dhana nyingine inasemekana kwamba baadhi ya seli kutoka katika sehemu fulani ya matezi yanayohusika na ukuaji mwilini hupewa maelekezo wakati mtu anapokuwa bado mdogo, na hali kama hii baadaye humletea ugonjwa huu wa tezi dume. Hivyo basi, mtazamaji, tuweze kuangalia utafiti uliofanywa na madaktari kuhusu dalili ya ugonjwa huu wa tezi dume. Ni dalili ipi mtu akiona atajua kwamba ana ugonjwa huu wa tezi dume? Kwa sababu ni ugonjwa unaotisha, kwa sababu wengine baadaye hupatwa na saratani ya tezi dume, yani prostate cancer. Kwa hivyo ni dalili ipi mtu akiwa nayo atajua kwamba ana ugonjwa huu wa tezi dume? Vizuri kujua dalili, kwa sababu kwa watu wengine wana ugonjwa katika kibofu cha mkojo na akadhania kwamba ana ugonjwa wa tezi dume. Kwa hivyo lazima tofautishe kati ya magonjwa katika kibofu cha mkojo, uweze kutofautisha magonjwa katika figo na uweze kutofautisha ugonjwa huo wa tezi dume ambayo kwamba ni prostate inayokumba tu wanaume. Ya kwanza kabisa, dalili za tezi dume hutokea kwa sababu ya urethra kubanwa au kwa sababu ya kibofu kushindwa kudhibiti utokaji wa mkojo, na dalili hutofautiana kati ya mtu na mtu, ingawa karibu wagonjwa wote dalili kama hizo huwa zipo sawa. Ya kwanza, mgonjwa kuweza kukojoa mkojo ambayo kwamba una katika katika, yani hapa kiutaalamu interrupted stream. Katika dalili ya kwanza, mgonjwa anapokojoa mkojo, mkojo huo hautoki wote moja kwa moja, lakini unatoka kidogo kidogo ukatikatika, inakuwa kiutaalamu ni interrupted stream. Alafu dalili ya pili, mgonjwa kukojoa mkojo ambayo kwamba una mtiririko dhaifu, yani poor flow au weak stream. Mgonjwa anakojoa mkojo, lakini utokaji wake, mtiririko wa mkojo unakuwa ni dhaifu. Pia ni dalili kwamba mtu kama huyu atakuwa na ugonjwa huu wa tezi dume, yani prostate. Dalili ya tatu ni kuweza kusita kabla ya kuanza kukojoa, yani hesitancy kiutaalamu. Yani mtu kabla ya kukojoa anaweza kusita au mkojo unakataa kutoka, kisha baadaye mkojo unatoka. Pia ni dalili tosha kuwa mtu kama huyu aweza kuwa na ugonjwa huu wa tezi dume. Tambua mtazamaji, lazima ujue dalili zote, na kabla ya kufanya uamuzi kwamba una tezi dume ufanye vipimo, kwa sababu yawezekana una ugonjwa kwenye kibofu cha mkojo, lakini ugonjwa huo sio tezi dume, kwa sababu kuna baadhi ya dalili yaweza kufanana na magonjwa katika kibofu cha mkojo. Tukiendelea na dalili za tezi dume, nyingine ni hali ya kuweza kujihisi kubana na mkojo kila mara. Yaani mgonjwa atahisi kila mara anabana na mkojo. Aweza kwenda msalani sasa hivi akakojoa, lakini tu baada ya dakika 10 au 20 au nusu saa atahisi kana kwamba anabanwa na mkojo. Dalili nyingine ya ugonjwa huu wa tezi dume ni kushindwa kudhibiti mkojo kiasi ya mkojo kuweza kutirika yenyewe, yani dribbling. Yani hapa mtu anashindwa kuzuia mkojo, na anaponuia kwenda msalani ni kwamba hata bila kufika msalani mkojo wenyewe unaweza kutoka, kwa sababu ameshindwa kuweza kudhibiti mkojo, ambayo kwamba inakuwa vizuri mtu kama huyu mara kwa mara aweze kuchukua tahadhari, kwa sababu wakati wote ule anaweza kutoka mkojo. Ndugu mtazamaji, kabla ya kuendelea mbele, tupate pumziko fupi inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya pumziko fupi tutapata kuendelea mbele. Dalili nyingine ni hali ya kuhisi mkojo haujaisha, haujakatika kwenye kibofu cha mkojo. Mtu anakojoa lakini mwenyewe anahisi kana kwamba kibofu cha mkojo haujaisha wote, kwa hivyo anakuwa na shaka shaka kuwa mkojo umeisha au bado haujaisha. Alafu katika dalili ya ugonjwa huu wa tezi dume au prostate ni mtu kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Yaani usiku mtu ataweza kukojoa mara kwa mara, anapoenda kukojoa na anaporudi kupumzika au kulala tena atahisi kwenda kukojoa. Ndipo hapa na kushauri mtazamaji, unapokuwa na ugonjwa huu vizuri kwanza uende kwa daktari, kwa sababu hali kama hii ya kuweza kukojoa mara kwa mara hasa nyakati za usiku, yawezekana mtu kwa mfano ana ugonjwa katika kibofu cha mkojo ambao kama sio tezi dume, na vile vile mtu ambaye kama ana ugonjwa wa sukari pia ana tabia kukojoa mara kwa mara hasa nyakati za usiku. Kwa hivyo unapokuwa na tatizo kama hili la kukojoa mara kwa mara, Usijihukumu kwamba una ugonjwa wa tezi dume, bali ufanyiwe vipimo vya ziada, kwa sababu inawezekana tatizo kama hili la kukojoa mara kwa mara ni ugonjwa kwenye kibofu cha mkojo au ni ugonjwa wa sukari. Utaweza tu kuhukumu ikiwa dalili nyingi ya tezi dume utakuwa nayo, lakini usiridhike isipokuwa tu uende kwa daktari na kufanyie vipimo vya ziada. Nyingine ni kushindwa kukojoa kabisa, yani urine retention. Mtu ambaye ana mkojo anaenda chooni na anapotaka kukojoa mkojo kabisa hautoki, hata akijaribu kujikamua ni kwamba mkojo hautoki. Pia ni dalili tosha kuwa mtu kama huyu ana ugonjwa huu wa tezi dume, yani prostate. Dalili ya mwisho ni dalili ambazo kwamba zatokana na madhara mengine kama vile matatizo ya UTI. Kwa hivyo dalili kama hizi zote mtazamaji ukiwa nazo au umemsikia mtu ana matatizo kama hayo, ujue kwamba itakuwa ni ugonjwa wa tezi dume, Kiingereza ni ugonjwa wa prostate. Na ugonjwa wa tezi dume ni kwamba unaweza kutibika, lakini kuna watu wengine ambao kwamba ikiwa utachelewa kupata matibabu na kupata sababu nyingine, yaweza kumpelekea mtu kupatwa na ugonjwa huu ambao kwamba unaitwa ni saratani ya tezi dume au prostate cancer. Tuangalie madhara ya ugonjwa wa tezi dume. Mtu anapokuwa na ugonjwa wa tezi dume hupata madhara gani? Hupatwa na matatizo gani? Ya kwanza kabisa, mtu ambaye kwamba ana ugonjwa huu wa tezi dume, yani prostate, ni kama ilivyo ugonjwa wa saratani ya tezi dume, tezi dume pia inaweza kumletea mgonjwa madhara, yani complications kadhaa. Madhara kama hayo pamoja, ya kwanza, mkojo kushindwa kutoka vizuri, yani retention of urine. Katika madhara ya ugonjwa huu wa tezi dume, inaweza kumfanya mtu mkojo usitoke vizuri pindipo anapoenda msalani kujisaidia. Katika madhara ya pili ya ugonjwa huu wa tezi dume, yani prostate, ni mgandamizo kwenye kibofu cha mkojo. Yani kwenye kibofu cha mkojo mtu atahisi kana kwamba kuna mgandamizo, atahisi kana kwamba kuna kitu kizito. Alafu katika madhara ambayo kwamba yanapatikana kwa sababu ya ugonjwa huu wa tezi dume ni vijio kwenye kibofu cha mkojo. Yani ugonjwa huu umpelekea mtu kwenye kibofu kukapatikana vijiwe, na vijiwe kwenye kibofu cha mkojo, moja ya sababu yake ni wingi wa uric acid au baadhi ya madini au chumvi chumvi kwenye damu au kwenye mkojo, umpelekea mtu vitu kama hivi vikafanya vijiwe kwenye kibofu cha mkojo. Na nyingine katika madhara ya ugonjwa huu ni uambukizi katika njia ya mkojo, yani UTI. Urefu wa UTI ni urine tract infection. Kwa hivyo mtu anaweza kupata na ugonjwa wa UTI kwa sababu ya ugonjwa huu wa tezi dume. Nyingine ni madhara katika figo au kibofu. Ugonjwa wa tezi dume yaweza kumletea mtu madhara kwenye kibofu cha mkojo au kwenye figo, ikiwa mtu kama huyu hawezi kutibiwa haraka au kutibiwa vilivyo. Nyingine katika madhara ya ugonjwa huu wa tezi dume umpelekea mtu ugonjwa wa shinikizo la damu, yani blood pressure. Nyingine ni kushindwa kutoa shahawa, ni sperms kwa uzuri, inakuwa ni kwamba wakati wa ejaculation kunakuwa na matatizo, ni kwa sababu ya ugonjwa huu wa tezi dume. Kwa Kiarabu kuna ugonjwa tunasema kwamba alqadhfu sari', Kiingereza ni premature ejaculation, yani mtu kuwahi mapema. Tatizo kama hili vile vile yaweza kusababishwa na ugonjwa huu wa tezi dume. Nyingine katika madhara ya ugonjwa huu wa tezi dume ni maambukizi mbalimbali.
Yani anaweza kupata infection mbalimbali kutokana na ugonjwa huu wa tezi dume. Nyingine ni mtu kupatwa na ugonjwa wa pneumonia. Na vile vile katika madhara ugonjwa huu wa tezi dume inamsababishia mtu damu kuganda, yani damu inaweza kuganda kwa sababu ya ugonjwa huu wa tezi dume. Na ya mwisho katika vihatarishi vikubwa sana ya ugonjwa huu wa tezi dume ni kumfanya mtu kutokuwa na ule uwezo, yani nguvu za kiume. Inampotezea mtu nguvu, kwa sababu tatizo kama hili kwa watu wengi, kupitia utafiti wa madaktari wasema kama mtu mwenye ugonjwa kama huu ikiwa hatotibiwa mapema, katika madhara makubwa inaweza kumfanya mtu asiwe na nguvu za kiume. Hivyo basi, mtazamaji, baada ya kuangalia dalili za ugonjwa huu na baada ya kutizama kwa kina madhara ya ugonjwa huu, itakuwa vema ikiwa sisi tuweze kuangalia kuhusu vipimo na uchunguzi. Unapoenda hospitalini kwa daktari, ukamshtakia daktari kwamba una dalili kama hizi, daktari hufanya nini katika uchunguzi na vipimo? Baada ya mgonjwa kujihisi kuwa ana dalili ambazo kama tumetaja hapo juu hapo mwanzo, utambue kwamba daktari atamfanyia uchunguzi wa mwili kabla ya kumfanyia vipimo vya ziada. Vipimo vinaweza kutofautiana kati ya mgonjwa na mgonjwa, lakini baadhi ya vipimo pamoja, ya kwanza kabisa, ndugu mtazamaji, ni kuchunguza tezi dume kupitia njia haja kubwa au digital rectal examination, kiufupi ni DRE. Bila shaka mtazamaji, mgonjwa anapoenda kwa daktari katika vipimo na uchunguzi, anafanya kitu kinaitwa digital rectal examination au kuchunguza tezi dume kupitia njia ya haja kubwa. Hapa kupitia yani taaluma maalum ni kwamba daktari kuna njia ambayo kwamba kuna vitu apitisha kule, ataweza kumchunguza na kujua kwamba mtu kama huyu ana ugonjwa wa tezi dume au la, kwa sababu katika kipimo kama hicho daktari atagundua ikiwa ugonjwa huu ni tezi dume, na kama sio tezi dume vile vile ataweza kutambua. Alafu katika vipimo ya pili, ndugu mtazamaji, ni kipimo cha damu cha prostate specific agent, ambayo kwamba ni kipimo cha prostate specific antigen ambayo kwamba kiufupi ni PSA, prostate specific antigen, kiufupi ni PSA. PSA yani prostate specific antigen ni kipimo kwamba inatofautisha kati ya saratani tezi dume na tezi dume. Yaani kipimo hiki cha antigen, hapa daktari utofautisha kati ya ugonjwa wa tezi dume na ugonjwa wa saratani ya tezi dume, kwa sababu mgonjwa anaweza kuwa ana ugonjwa wa tezi dume na vile vile inawezekana sio tezi dume tu, isipokuwa ni saratani ya tezi dume. Kwa hivyo kupitia kipimo hiki cha prostate specific antigen, daktari utofautisha kati ya vitu viwili, kati ya ugonjwa wa tezi dume na kati ya ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Alafu katika vipimo ni ultrasound ya puru, yani rectal ultrasound. Kipimo hiki hufanyika iwapo daktari atahisi kuwepo kwa saratani ya tezi dume baada ya mtu kuwa na tezi dume. Yani ikiwa mtu ana ugonjwa wa tezi dume, hapa daktari ataweza kumfanyia kipimo hiki cha ultrasound ya puru ili vile vile aweze kujua kwamba ugonjwa huu, je, ni tezi dume au ni saratani ya tezi dume. Ultrasound ya puru pamoja na kuonyesha taswira ya tezi dume ilivyo, pia inamwezesha daktari kuchukua kinyama, yani biopsy kwenye tezi dume kwa ajili ya kuchunguza zaidi ili kutofautisha kati ya saratani na tezi dume. Na vile vile katika vipimo ni kupima kiwango cha utokaji kwa mkojo, yani urine flow study. Yani hapa daktari anaweza kumpa mgonjwa maji akanywa, kwa mfano kama ni lita 1, alafu baada ya muda aweze kutizama mkojo unavyotoka. Hapa inaitwa urine flow study. Tukiendelea mbele katika vipimo, baada ya kutizama yani dalili na hatari zake, ni daktari kuweza kupima kipimo cha kuchunguza kibofu cha mkojo, yani cystoscopy, ambayo kwamba hapa katika kipimo kama hiki husaidia kuweza kufahamu ukubwa wa tezi dume, sehemu tezi dume iliyobana katika njia ya mkojo, na vile vile kiwango cha kubana huko. Na hapa daktari anaweza kafahamu tatizo kama hili, mgonjwa kama huyu, je, apewe dawa au anahitaji matibabu mengine zaidi ya hapo? Na baada ya kutizama hayo, ndugu mtazamaji, tuangalie vile vile kimatibabu inakuwaje. Na kabla ya kutizama matibabu, sehemu ya mwisho ambayo kama ni muhimu, ndugu mtazamaji, ni kuhusiana na tiba ya ugonjwa huu wa tezi dume. Na kama kawaida huwa tutakumbushana kuhusu tauhidi ambayo kama ni sahihi kuhusu mtu anapokuwa mgonjwa, ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeleta au kushusha maradhi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila mshirika ndiye ambaye kwamba ameleta dawa au shifa. Kwa hivyo imani sahihi ni kwamba mtu anapokuwa mgonjwa amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha, kuwa yeye peke yake ndiye atakayewezesha dawa, atakayemwezesha daktari kumpa dawa. Kwa hivyo anayetoa shifa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala sio dawa wala sio daktari. Mtu asitegemee daktari, asitegemee dawa, amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na katika dawa ya kuweza kutibu ugonjwa huu wa tezi dume, yani prostate, utachukua dawa mbili na kuzichanganya, alafu utaweza kutumia. Ya kwanza kabisa utachukua dawa ijulikanayo kwa jina la Kamun Aswad. Unapoenda katika maduka yanauza madawa ya Kiarabu, ukisema tu Kamun Aswad ni kwamba dawa hiyo utaipata, iwe ni katika nchi ya Kiafrika yajulikana kwa jina hiyo hiyo ya Kamun Aswad, na hata ukienda katika nchi za Kiarabu basi vile vile Kamun Aswad ni jina ya Kiarabu utapata. Yani ni dawa maarufu ambayo kwamba ukiwa Arabuni, ukiwa Afrika, katika maduka madawa ya Kiarabu ukisema Kamun Aswad utapewa dawa inajulikana maarufu. Kwa hivyo utachukua Kamun Aswad utaisaga toka unga, alafu uchukue ujazo wa vijiko 5 vikubwa vya unga wa Kamun Aswad. Alafu ya pili uchukue dawa iitwayo Sudhabi kwa Kiswahili, Kiarabu inaitwa Sadhab. Ukienda katika maduka madawa ya Kiarabu vile vile ukisema tu Sadhab au Sudhabi utapewa. Ukisema Sudhabi ni katika maduka madawa hapa kwetu Afrika Mashariki. Ukisema Sadhab ni maduka madawa katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo unachukua Sudhabi au Sadhab unasaga na kwa unga, alafu unachukua vijiko 5 vikubwa, utachanganya unga wa Sadhab vijiko 5 vikubwa na unga wa Kamun Aswad vijiko 5 vikubwa. Baada ya kuchanganya pamoja, utakuwa unachukua ujazo wa kijiko cha chai kimoja, unakoroga ndani ya kikombe cha maji ya moto. Ikishapoa utakunywa kikombe kimoja asubuhi, na vile vile kikombe kimoja mchana na kikombe kimoja usiku, yani 1 times 3. Fanya hivyo kwa muda wa siku 10 au 20 au mwezi moja, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tezi dume itaweza kushrink, itaweza kutibika, hali kama hiyo itaondoka, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ugonjwa kama huu wa tezi dume utaweza kupona. Kwa hivyo vizuri, ikiwa una ugonjwa kama huu, kabla ya kutumia dawa Uende kwa daktari akufanyie uchunguzi na vipimo, ndipo tukunywa dawa, umwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza Allah Subhanahu wa Ta'ala ugonjwa kama huu utaweza kupona. Kwa haya machache nasema kwamba wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.